Lakini sasa tuweze kusikiza yanayojiri katika jumba la KICC kuhusiana na usaili wa kamishna wa IEBC, mchujo ambao utaendelea kwa siku 12 hadi Julai 22.
Secretariat or the Commission?
It is the Commission, because the boundaries, the delimitation of electoral boundaries is actually one of the mandate of the Commission.
Does the Secretariat have a role by law in boundary delimitation?
The Secretariat will implement the policies and the strategies that the Commission is going to develop. So they have the implementation role.
Now, just one last question, Daktari. Some of the boundaries that are delimited are boundaries between two counties.
Yes.
Does IEBC have the power to determine county boundaries? And if it does, under what law? If it doesn't, who has that responsibility? And what would then happen if there is a dispute between two counties?
Madam Chairperson, the question of disputes in electoral boundaries, in boundaries, both electoral and administrative, is very, very emotive. And from where I sit, we receive those disputes, both administrative.
Let me just help you. I'm asking about county boundaries.
Yes.
County boundaries, which also coincide with constituency boundaries. Do you have, by law, the jurisdiction, or who has the jurisdiction?
The county boundaries are not a mandate of the Commission, because they are administrative boundaries.
Whose mandate is it?
The county, it's the mandate of it's the county, the administrative boundaries actually outside the mandate of the IEBC, and it's the mandate of the Ministry of Interior, in Interior, because they actually delimit, they actually are the ones who are responsible for administrative boundaries.
Thank you. Just look at Article 188 of the Constitution. Thank you, Chair.
Thank you so much, Mr. Kimuli. I'll now request Dr. F.S. Abdallah to ask a few questions.
Thank you, Madam Chair. Thank you, Madam Chair. Dr. Kamindo, karibu tena.
Asante.
Yeah, Dr. Kamindo, with your qualifications and experience, they are no doubt significant. And with you being there, I wouldn't have expected anything to have gone wrong during the last elections. Now, in the 2017 presidential petition, the courts found significant electoral irregularities that warranted the nullification of the presidential election. Right. Madam Kamindo, you are the head of the team on the Tallying Center at Bomas. Maybe you could share your experience with us at what could have gone wrong.
Thank you, Dr. Abdallah, for that question. The Bomas of Kenya was the National Tallying Center for the 2017 general election. My role as the coordinator of the Tallying Center was actually to coordinate the different teams. The National Tallying Center comprises of different activities or different components. One is the results processing. The second one is the media center. The third one is the call center, both for external and internal calls, and the general, the welfare, the security. My role was to coordinate and make sure there is seamless operations within all these different units of the tallying center. That is the role that I had.
Yes, are you?
Bila shaka mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka jumba la KICC katika shughuli nzima ya usaili wa makamishna wapya wa IEBC. Kumbuka mtazamaji, makamishna wanne wa IEBC waliweza kujiuzulu miaka 3 iliyopita na sasa IEBC inatafuta makamishna wapya. Watu 700 waliweza kutuma maombi ya kutafuta makamishna wa IEBC, lakini ikafanywa ile shortlisting katika lugha ya Kimombo, watu wakabakia 36 na baada mmoja kujitoa jana wakabakia 35. Ni picha hizo ambapo tutakuwa tunafuatilia kwa karibu taarifa hiyo. Na sasa tuangazie mengine ambayo yanahusiana na masala ya afya humu nchini, sekta ya afya ambapo iliweza kugubikwa wakati mmoja na ufisadi katika shirika la KEMSA. Sasa tuweze kupata picha hizo moja kwa moja ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe anatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo kujibu tu maswali kadhaa kuhusiana na sakata hiyo ya COVID Millionaires.
Question that the CS was to look at, and I want to go back to one sentence, PS, that you are the accounting officer, that there are accounting procedures that government agencies under you are supposed to report, and so that you, as you oversight them and you make them accountable for public resources, there are certain very clear policy guidelines as a PS.
Yes. Yes, Chair.
Is that okay?
I think I'll answer that question by saying, if you'll allow me, Chair and honorable members, so that the context is also appreciated. I appeared before this committee and exhaustively addressed all the issues that were related to the role of the Principal Secretary. And today, Chair, I am appearing on behalf of the Minister. So perhaps you may guide, because I'd made my submissions and provided reports.
Yes, I remember you did make those submissions. I think we had almost a 3.5 hour meeting. However, what the ruling that I'll make on this, Melly, if there's any specific question, and if at all she had not been able to respond to that, and if we need any other extra information, then we get that information from her.
The reason why I'm asking that question, Chair, is actually as a result of this written submission.
Yes.
That actually, even as she goes, or the PS or the CS, maybe that is what you're saying, goes on to say, KEMSA, through its funds, were under oversight by board of directors. You see, as much as KEMSA is under board of directors, these directors report back to the ministry.
Actually, maybe a better way, Melly, to put it, does the board have a representation?
Because let me just put it.
Does a minister, is there someone from the ministry who sits in the board of?
Yes, yes, they have, they do.
Yes, indeed, there is an officer who sits in the board on behalf of the Ministry of
Just,
And these are actually,
okay. All right. Allow Melly to be able to exhaust his point, members. Yes.
yes, that's why, Chair, when I look at this, it has a lot of gaps, Chair.
Go ahead, Melly.
It's because there's no way the minister or the PS will run away from this, because all of them are supposed, the buck will stop at them. Because the board of directors, one of them, who is actually an appointee of the minister, sits at the board. Two, this board,
Who is it? Who is it? Maybe we just ask, and then I allow you to continue. Who is the person who sits in the board?
Chair, there is a Dr. Josphat Mbuva who sits at the board of KEMSA.
Okay.
what is his position?
He's a chief pharmacist.
Okay, go ahead.
Yes, two, Chair, even as the minister or the PS is undertaking procurement of, even in KEMSA, even in all the other ministries agencies, the cabinet secretary, who is the nominal head, will always get an advice from the PS, who is actually the accounting officer. I know with the new constitution, Chair,
Yes.
the cabinet secretary has a lot of say in how the ministry is being run. As much as there's this statement that KEMSA may have through its own volition. You know, this is not true, Chair. It can't. That KEMSA cannot wake up one morning, and that's why I remember when the PS came here, she even came and gave what she actually asked KEMSA to do, what they should do. And
Bila shaka mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka majengo ya bunge ambapo Wizara ya Afya inafika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uwekezaji, ambapo wizara hiyo ya afya inatoa ripoti yake inatoa maybe kauli yake ya mwisho kuhusiana na kashfa hiyo Ya KEMSA kabla kamati ya bunge kutoa ripoti kamili. Mtazamaji, kama nilivyoweza kuambia awali, kila siku ya Alhamisi katika NTVSasa huwa tunaangazia masuala ambayo yanafungamana na jamii na jamii. Sasa katika kipindi cha miezi kadhaa na majuma kadhaa tumeweza kuona kwenye vyombo vya habari kuwa visa vya utekaji nyara miongoni mwa watu wazima na hata miongoni mwa watoto. Na sasa tuko nao katika studio Evelyn Ogendo ambaye ni mwanasaikolojia, George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama, watakuwa wanatueleza mawili matatu tu. Na mtazamaji, katika swali letu la siku leo tunauliza, je, nini kinachangia kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara nchini? Alama reli NTVSasa @jkaltun. Je, nini kinachangia ongezeko la visa vya utekaji nyara nchini? Mtazamaji, utakuwa unatuma kauli yako tu kupitia mtandao huo wa Twitter. Kumbuka mtazamaji, pia katika kaunti ya Mombasa kuna ile taarifa nataka uweze kuiona ambapo Fatma Bugu alikuwa anaifuatilia kuhusu mtoto ambaye aliweza kutekwa nyara. Tuweze kupata taarifa hiyo, alafu kisha tutakuwa tunapata kauli kutoka kwa Bi Ogendo na George, watakuwa wanatueleza labda kauli yao kuhusiana, mbali najua mbali nao labda kuwa mwanasaikolojia na mtaalamu wa masuala, pia wao ni wazazi, labda watakuwa wanatueleza mengi vipi wazazi wanafaa kuwa makini kuhusu usalama wa watoto wao.
Wengi wamekuwa wakivichukulia visa hivi kama porojo, lakini msichana huyu anasimulia yaliyomfika leo asubuhi alipokuwa akielekea shuleni.
Ilitokezea wanaume wawili nyuma yangu wakanikamata na kunifunga mdomo na macho. Ghafla nikafikia mahali wakasimama na kunifungua macho. Kulikuwa kuna gari leusi aina ya Noah. Waliponiingiza ndani nilikutana na msichana mdogo alikuwa amedungwa sindano hata amelegea tukanyute. Alafu katika hiyo gari hapo chini kulikuwa kuna vitu vya upasuaji upasuaji. Sasa nilivyoviona vile mimi pia nilishtuka. Ile sindano alivyokuwa amenichomeka, ile dawa haijafika hata nusu. Nikajaribu kuminyana nao, nikateleza kwa ile gari nikatoroka.
I looked at her eyes, I realized she's drugged. I took her, tukamleta hapa emergency. She was put on treatment. So after a while she recovered, she started recovering.
Kutokana na juhudi za umma kwa ushirikiano na maafisa usalama, mmoja wa washukiwa wa visa hivi vya utekaji nyara ametiwa mbaroni. Kijana huyu ambaye anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mtwapa anadaiwa kuwahadaa wasichana kwa kuwaahidi ajira kabla ya kuwashika mateka na kisha kudai pesa za ukombozi kutoka kwa jamaa za mwathiriwa. Anita, si jina lake kamili, ni miongoni mwa takriban wasichana 15 walioingia katika mtego wa mshukiwa
Alinikidnap, akanipeleka kwa pori, akanipiga teke ya tumbo, akaniambia nipigie wazazi wangu watume 30K.
ili kuiokoa maisha yake.
Nikamwambia huyo kijana tunaweza fanya kazi sote. Akasikia na call mtu anamwambia yule demu tumekuwa naye na amekubali kufanya kazi na sisi. Akamwambia hapana, huyo mmalize. Nilivyosikia hivyo nilijifanya mgonjwa kabisa, ndo nikapelekwa hospitali. Nikamwambia huyo nasi, huyu kijana si mtu mzuri kwangu.
Ongezeko la visa hivi vimewaacha wakazi na hofu, wengi wakidai suala hili ni zito, linafaa kushughulikiwa ipasavyo.
Shuleni mtoto akienda mpaka umfuate, hata sisi watu wazima twashikwa. Shughulikieni, sasa ningepoteza wangu. Je, wale waliobebwa wa mwenzangu hana ajualo, hatatafuta mtoto na hata muona.
Anawahadaa wasichana wadogo kwa kuwadanganya atawapa kazi, sana sana wale wanatafuta kazi. Hii kisa ilikuwa imeripotiwa kule Nyali mara kadhaa. Sisi tulipata hii ripoti jana for the first time kuhusu huyu mtu, na ndo tuliweza ku move into action na tukaweza kupata huyu mhalifu. Tafadhali, ukiona watu kama hawa, epukana na hawa, upashe habari kwa maafisa wetu wa polisi.
Mshukiwa huyu ambaye alifikishwa katika mahakama ya Shanzu leo ataendelea kuzuiliwa kwa siku 14 zaidi huku uchunguzi ukiendelea. Aidha, kulingana na mkuu wa polisi eneo la Pwani Paul Ndambuki, maafisa ujasusi wamekaza kamba ili kuwanasa wanaohusika na visa hivi. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.
Bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa yake Fatuma Bugu, Bi Evelyn Ogendo, labda nikianza tu na wewe, labda wewe kama mwanasaikolojia unaweza kutueleza labda ile trauma ambayo mtu anapitia katika tukio kama hilo?
Unajua saa zingine hata mwenye tuseme ametekwa nyara, ndio unamaanisha hivyo, mwenye ametekwa nyara, ile trauma saa zingine yeye mwenyewe hajielewi kunaenda vipi, sababu kila kitu ni kwa ghafla. Sasa unajua kwa akili yako haufikirii kisawa, hauko sawa. Sasa unajua unaogopa, haujui huyu mwenye ameteka nyara anataka nini, anataka kunirape, anataka hela, anataka kuniumiza tu aniache, anataka nini? Sababu we mwenyewe unaangalia tu, unajiuliza we mwenyewe ni nini inaendelea, ni nini atanifanyia. Lakini liwe chochote tu kile atakufanyia, ndani ya ule mtu huwa anafahamu ya kwamba lazima chenye atanifanyia kitakuwa sio kitu kizuri. Ndio maana anafanya hizi vitu zake zote kwa siri. Ndio maana ni kama kutime tu mtu anakushika. Mtu hawezi kukutime kwa sababu anataka kupeleke kanisani akupe chakula ama afanye nini. Anakutime ndio anakuteka nyara kwa sababu anataka kukutendea maovu. Sasa ile harakati huwezi kusema mtu ako vipi, lakini ni uoga. Unaweza taja vitu zenye huwezi taja sababu akili zako haziko sawa kwa saa hizo.
And George, visa vimekuwa vingi ukilinganisha hapo awali, lakini sasa ukiangalia news saa 1 saa 3 unapata kaunti fulani wapata familia inasema mpendwa wao amepotea, sijui mtoto ameenda skuli. Visa vinaripotiwa kila siku kwenye vyombo vya habari. Sijui labda kwa mtazamo wako, sijui mbona visa viko vingi.
Nafikiri huu ni uhalifu ambao umejitokeza hivi sasa na hali ya umaskini katika taifa. Kumbuka kwamba wakati wa COVID-19 watu wengi wamepoteza ajira, na kumbuka kwamba uhalifu hufanyika palipo nafasi ya kutekeleza uhalifu, na utapata kwamba kuna mwanya mkubwa sana katika vyombo vyote vya dola ambavyo vinahusika na usalama ambao umewapa hawa watekaji nyara nafasi ya kuweza kutekeleza uhalifu huo na kutokomea bila kukamatwa na kufunguliwa mashtaka. Hiyo ndio sababu ambayo imeongeza hivi visa, na pia wakati tunazungumzia visa vya utekaji nyara ni lazima tuangazie kwamba vinakuja kwa sura tatu, ambapo sura ya kwanza kuna ule utekaji nyara ambapo mtu anapatikana ameuawa, na utapata kwa mara nyingi sana vidole vya lawama vimeelekezewa vyombo vya vitengo vya usalama.
Usalama.
Manake wengi ambao wamepatikana katika hali hiyo ni watu ambao wanashukiwa kuwa wahalifu, na hali kadhalika wengine pia wanashukiwa kwamba wanashirikiana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Alafu sura ile ya pili ni kule unatekwa nyara kisha unawekwa mateka, kwamba kuna ile yani kwamba kwa kimombo tunasema
Hapo ndo ile wanaitisha ransom.
unatekwa nyara, yani you are abducted and then kidnapped. Hiyo ni sura ya pili, manake kwamba wewe unatekwa nyara, unawekwa mateka, alafu wanaitisha ransom, wanasema tulipe pesa kiasi fulani ili tuweze kumwachilia mwadhiriwa. Na hiyo ndio sura ya pili. Na sura ya tatu ambayo inajitokeza hivi karibuni na imezidi ni ule utekaji nyara wa watoto hasa ama vijana ambao umri wa miaka 20 kurudi chini. Na utafiti wetu unaonyesha kwamba kama yule msichana ambaye amezungumza kule Mombasa, wao hutekwa nyara ili viungo fulani vya mwili viweze kutolewa na kuuzwa katika magharibi ya kati, ambayo tunasema human body, I mean organs harvesting. Huu ni uhalifu ambao unajitokeza hivi sasa,
Labda nikukatize hapo kwa masala ya ile sijui unaita organ, kuna organ trafficking.
organ harvesting.
So kuna ile swala la utakuwa unatueleza hapo baadaye, wapo labda kuna organs zinatumika upande mmoja kwa ushirikina, upande mmoja kwa matibabu. Manake kuna mtu anaumwa na kidney or something and then natakana. So viungo utakuwa unatueleza hapo baadaye kuhusiana na swala hilo. Ogendo, labda uweze kutueleza kuhusiana na swala la mtu anataka kufanyiwa ile session ya psych and psychology. Unapata mtu anasema zile pesa ziko nyingi katika session, labda mtu anaambua agharamie kama shilingi 5,000. Watu kama hao mnawasaidia vipi? Anasema sasa mtu wangu ashapotea, mimi mwenyewe nimepitia mafadhaiko mingi sana, sijasaidika. Mtu kama huo mnamsaidia vipi?
Mtu kama huyo mwenye anataka usaidizi na yeye mwenyewe ni kama hana hela ya kulipia hiyo service, wakati nyingi si hufanya pro bono, kwa sababu inafika wakati ya kwamba ama kuna wale tuseme for example wanaenda kwa organizations zinawasponsor zingine, kwa sababu huwezi kusema kila mmoja atakuja kwenye service yako unataka kufanya kila kitu pro bono.
Haitawezekana, lakini sasa when there is need you just have to step in. Huwezi shinda ukiangazia mambo ya pesa. Nilikuwa nataka kuangalia jambo lingine, sijui kama nitakuwa na kutangulia mbele kidogo, kwa sababu vile mwenzangu amesema visa hivi vimekuwa ni nyingi sana. Hata vile tumeangalia hiyo mambo ya Mombasa, inamaanisha mapato iko chini. Mapato ya Wakenya iko chini na imekuwa accelerated na hii COVID-19 yenye sio sisi peke yetu Kenya wenye tuko na hiyo shida, ni nchi nzima, ni it's the whole world. Sasa vile mimi naweza taka kusema ni ya kwamba wacha wazazi unajua mhalifu yeye anaangalia ni mahali mwanya iko wapi. Kwa parenting, mtoto ndio atoke kule nje aende shule, abductiwe, afanye nini. Of course, unajua kuna vile huwezi sema tutafungia mtoto wako, sababu hata kama ukisema umfuate kwenda shule ili asije akatekwa nyara, nyinyi wote mnaweza tekwa nyara pamoja. Wewe unaona kama unaweza mzuia, mnaweza tekwa nyara tu nyinyi wote. Sasa ile nilikuwa nataka kuangazia ni ile ya kwamba wazazi waangalie mianya ya parenting, mianya ile, the gaps they have. Mtoto wako ako kwa nyumba, ametoka kule nje, hujamuuliza ameenda wapi. Wacha wawe na tabia wa kufunza watoto, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, ili kuziba zile mianya zenye mtoto anaweza toka nje, sababu wewe kama mzazi umezoea yeye anacheza nje, anarudi kwa nyumba, anacheza nje, anarudi kwa nyumba. Sasa siku moja hatarudi, na wale wahalifu unajua wanaangalianga hizo mianya. Hiyo ndio mimi naweza sema.
Labda uweze kutueleza zaidi kuhusiana na swala hilo la organ harvesting, mwenyewe umeita hivyo. Kuna visa vya ushirikina vimeweza kuhusishwa kwa njia moja au nyingine. Wengine wanasema huenda body organs zinatolewa kwa sababu kuna watu pale nje wanataka kwa sababu ya matibabu.
Kwa kweli visa vya ushirikina ni visa ambavyo tulikuwa tunashuhudia hapo awali, lakini sura mpya ambayo imekuja sasa ni sababu ya matibabu. Viungo hivi vinavyotolewa vinapelekwa magharibi ya kati kwa wingi sana, na si visa ambavyo tumeshuhudia ndani ya taifa la Kenya peke yake, hasa bara la Afrika lina tatizo hilo, ambapo watu huja wakiwa na nia ya kupata viungo vya mwili ambavyo viko salama, na ndio maanake unaona wanawalenga watoto wa vijana chini ya miaka 20, maanake inaonekana viungo vyao bado viko katika ile hali ambayo ni safi zaidi ya mtu kama mimi ambavyo viungo vyangu kidogo vimepitia mambo mengi. Na hili ni jambo ambalo lipo, na ndipo tunahimiza serikali ya kwamba iweze kuziba hiyo mianya. Na hali kadhalika kumbuka ya kwamba si viungo peke yake, wengi ambao hutekwa nyara umri huo hupotea kabisa. Na pia kuna ile tunaita human trafficking ambayo inaendelea pia, ambayo inaitwa modern slavery, kukamatwa na kupelekwa magharibi ya kati, hali kadhalika kwenda kutumika kama wajakazi wa nyumba, na mtu akienda katika hali hiyo huwa amepotea kabisa. Na hili ni jambo ambalo linashughulikiwa sasa na Umoja wa Mataifa na lile shirika la IOM, ambapo limetoa tahadhari kwamba human trafficking imeongezeka hasa katika kanda hii ya Afrika, Afrika Mashariki. Na
George, tunaenda mapumziko, lakini kabla hapo kuna hilo swala umeangazia human trafficking. Ukiangalia katika barabara zetu hapo, ukitembea kwenye street utapata watu ambao ni walemavu ambao raia yao si ya humu nchini, wamekuwa wengi, so unapata visa kama hivyo. Baadhi ya vyombo vya habari humu nchini imeweza kuangazia kwa huenda wanatumiwa vibaya, wametengewa nyumba fulani, wanapewa kila kitu, chakula, lakini yule mtu ikifika saa fulani analetwa, anafanya ombaomba, kisha anarudi pale nyumbani.
Hiyo ni kweli, manake pia tumejaribu kufuatilia watu hawa ambao unazungumzia, wengi kutoka taifa la Tanzania, na pia wengi ambao tunawaona sasa wanafanya kazi za nyumba taifa la Kenya ni wale ambao wametolewa taifa la Uganda, na hili ni tatizo kubwa ambapo Kenya pia lazima ishirikiane na jamii ya kimataifa kuweza kukabiliana nalo. Manake tulikuwa tukizungumzia Uganda, tunazungumzia Tanzania, hivi sasa tatizo liko hapa ndani ambapo watoto wetu wanatekwa nyara kutoka majumbani. Vile Evelina amezungumzia ni tatizo ambalo linakabiliana na wazazi. Wazazi sasa wako katika ile sitofahamu, hawajui watafanya nini. Serikali hapo jana ilizindua kitengo kipya cha kuweza kukabiliana na hili tatizo, na swali ambalo tunajiuliza, je, wataweza wao peke yao kukabiliana na hili tatizo? Maanake ni kubwa. Zimmerman tumezungumzia zaidi ya visa 24. Ukienda kule mtaa wa Eastleigh pia hali kadhalika kuna hilo tatizo. Mombasa jambo hilo linajitokeza pia. Kwa hivyo tuseme tu ni lazima tuwe na mazungumzo kama taifa na kuweza kuja na suluhisho la kuweza kusaidia serikali yetu kukabiliana na hili tatizo la utekaji nyara.
Bila shaka asante sana kwa kauli yako George. Mtazamaji, tunakwenda mapumziko. Kumbuka leo tunazungumzia masala nzima ya utekaji nyara, ambapo visa vya utekaji nyara vimekithiri miongoni mwa watoto na hata miongoni mwa watu wazima. Katika studio tunaye mwanasaikolojia Evelyn Ogendo na George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Tunakwenda madukani mtazamaji, usiondoke mtazamaji au mzazi yote ambaye anazungumza, utakuwa unasikia mengi tu, ambapo Evelyn atakuwa anatuambia wazazi wafanye nini kuhakikisha kwamba waweze kujua mienendo ya watoto wao.
Cheki Euro 2020 all 51 matches live and in HD on StarTimes for only 5.99 on Basic Bouquet.
In Kenya, 1 in 2 children suffer from cavities. Brushing with Pepsodent removes bacteria and repairs tiny holes before they become cavities. Because every smile matters.
Is here thanks to Notify Mall. Shop from hundreds of online shops at our mega malls along Moi Avenue in Nairobi and Moi Avenue in Mombasa. Notify Mall, all your favorite online brands under one roof.
Hama ninja wanijui jo, kan kuroga mindo odijo. Badman pana holy jo, sijishughulishi kasi ganji jo.
Right now, I can't make the same content that I used to make when I was in my early 20s because manze, right now unapata wengine wetu ni wazazi. Yeah, we got kids, we got people who we need to protect, yani like socially and unanipata. So yeah, exactly.
Yeah, it's all about progression. All about progression.
So exactly, man.
You can't stay in the same place.
People almost felt cheated a little bit because now they're like, my hair was actually really nice. I had a conversation with my friend the other day who said she had been putting chemical in her hair like all her teenage life, and every time her hair grew out, it looked different. So she was just like, put chemical again and again and again. And then once she stopped, she was like, no, I actually love my natural hair. I love what it looks like. I love how I feel.
Well, thank you for your time. How juicy.
Juicy. Juicy, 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 juicy.
Lifestyle Heights, a prestigious gated community in a tranquil environment offering elegantly styled 2 or 3 and a 3-bedroom plus a DSQ apartment, combining tasteful design and modern amenities. Contact us on 0706 155 277 or 0726 205 208.
Mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya NTVSasa. Leo tunazungumzia masala nzima ambayo yanafungamana na jamii, hasa visa ambavyo vimeweza kuripotiwa kwenye vyombo vya habari kuhusu visa vya kukithiri kwa utekaji nyara humu nchini kwa watu wazima na hata kwa watoto. Kumbuka mtazamaji, kuna taarifa ambayo tuliweza kuonyesha kwenye runinga hii ya NTV. Mtoto wa kike ambaye ni mchanga aliweza kuuawa katika hali ya kutatanisha katika eneo la Kitengela katika kaunti hiyo ya Kajiado. Mtazamaji, pata taarifa hii kisha tutakuwa tunapata kauli ya wageni wetu katika studio zetu.
Kwa uchungu, familia ya marehemu Chantel Nzembi kinaomboleza kifo cha kinda hilo. Mamake Chantel, Christine Ngina, ambaye ni mfanyikazi katika kampuni ya EPZ eneo la Athi River, anazidiwa na majonzi. Hajaamini kitinda mimba wao hayuko tena.
Nikarudi nikakakaa, nikaona amekaa sana, nikashuka chini kule chini, nikaenda nikauliza hao watoto wengine wenzake kama wamemuona, nao pia wakaniambia ameenda kwa kina Sharon.
Nyuma yake ni mavazi ya shule ya Chantel ambaye alikuwa mwanafunzi wa darasa la pili katika shule ya Five Hills Academy, Kitengela. Kulingana na mamake, bintiye alionekana mara ya mwisho katika nyumba ya rafikie Jumamosi iliyopita.
Wakaniambia alikuwa hapo akitafuta hao kina Sharon, lakini hawayuko, amerudi. Vile amepata hawayuko, amerudi.
Msako ulianza ilipobainika kuwa Chantel hakuwa na rafikie Sharon. Sauti ya aliyempigia Christine simu ilikuwa ya mwanamke. Ingawa upekuzi wetu umeweza kuitambua nambari hiyo fiche, hatuwezi kuiweka wazi kwa sababu za uchunguzi unaoendelea.
Nikamuuliza we ni nani na hata unanipigia na private number? Akaniambia yeye ako Kiambu County. Na yeye ndiye ako na Shanti. Nikamuuliza na nitampata aje? Kama wewe ndio uko na yeye nitampata aje? Na amefika kwanza huko aje? Akaniambia wewe usijali, ile kitu utafanya. Nataka unitafutie 300,000 ndio nikupee mtoto wako. Na akakata simu.
Simu ya mwisho iliingia Jumatatu saa 2:47 asubuhi. Saa 2 baadaye mwili wa Chantel ukapatikana katika eneo la Orata.
Tulipigiwa simu na rafiki tu, rafiki yetu. Akatuuliza kama tumepata ule mtoto wetu. Akamwambia bado hatujampata. Akatuambia nimesikia kuna mtoto amepatikana huko Orata, mtoto msichana, hebu muende muangalie kama ni ule wenu.
Wapelelezi kutoka idara ya DCI, kituo cha polisi cha Kitengela, hii leo waliwahoji watu kadhaa wakiwemo majirani katika juhudi za kubaini kilichosababisha mauaji ya kikatili ya Chantel Nzembi. Kufikia sasa hakuna aliyekamatwa.
Mimi kwa sababu mtoto wangu ako very innocent. Hata kama ni mtu alikuwa amenichukia ama nini, huyo mtoto ako very innocent. Kwa hivyo naomba tu nisaidike, nipate haki yangu, nipate haki ya mtoto wangu. Naomba tu serikali inisaidie nipate haki ya mtoto wangu. Only that. Whoever alihusika, mi naomba tu apatikane.
Kulingana na wakazi katika eneo la Kitengela, usalama unaendelea kuzorota, kwani wiki iliyopita mwanafunzi wa umri wa miaka 10 alibakwa na kupatikana katika eneo la Isinya akiwa hai. Seth Olale, NTV, Kitengela, katika kaunti ya Kajiado.
Bila shaka taarifa hiyo ya kutamausha na ya kuvunja moyo, labda George, taarifa kama hiyo unatoa kauli gani? Na iwapo labda kuna mzazi ambaye anaangalia, unamwambia nini mzazi kuhusiana na vipi mtoto, usalama wa mtoto wake unaanzia wapi?
Kwa kweli hii ni taarifa ya kusikitisha, manake hivi ni visa ambavyo tumevishuhudia kwa wingi sana ndani ya mipaka ya taifa la Kenya. Na cha msingi ambacho wananchi wafaa wafahamu na haswa wazazi ni kwamba 90% ya utekaji nyara ya watoto hufanywa na watu ambao wanawafahamu. Ni vigumu sana mtu ambaye hamjui mtoto aweze kuja kumteka nyara. Na uhalifu huchukua hatua kama tano hivi ambazo sisi hufuatilia. Manake kwanza wanamtambua mtu ambaye wanataka kumteka nyara. Ya pili ni lazima wajue maisha yake, yeye huishi kivipi, anacheza wapi kama ni mtoto hasa, huenda shule wapi. Kisha wakishapata hizo habari, basi wanatekeleza utekaji nyara wenyewe. Na ndio maanake nasema kwamba ni sisi kama wazazi ama taifa tujue watoto wetu hushirikiana na nani. Manake si uhalifu tu ambao unafanywa na mtu ambaye, kwa mfano nitoke hapa Nairobi niende nikamteke nyara mtoto Mombasa. La hasha, hufanywa na watu ambao wanawafahamu. Kwa hivyo jamii ni lazima ifahamu ni watu gani ambao tunawaacha washirikiane na watoto wetu, marafiki zetu ni kina nani, hao husika kivipi katika hali ya maisha. Manake utapata mtu ambaye anakuambia kwamba nataka unipe 300,000, ni mtu ambaye anakufahamu na anajua kwamba una uwezo wa kuweza kutoa zile hela. Huwezi nitisha mimi 300,000 ila hali unajua kwamba mimi ni mtu nafanya mchuuzi wa kawaida jijini Nairobi. Kwa hivyo husia wangu kwa wazazi ni kwamba tuwe macho, tuwe makini na mienendo ya watoto wetu, ni nani wanashirikiana na wao, na pia sisi hasa wazazi tuwafahamu watu ambao tunashirikiana nao. Maanake kuna hii tabia unapata mzazi unamlete mtu kwa nyumba, unaambia mtoto huyu ni uncle.
Ilhali ni rafiki tu ambaye hamfahamu. Huyu mtoto anakuwa na imani ya kwamba akikutana na huyu mtu hata akimuita anasema nimeitwa na mjomba, na inakuwa ni rahisi huyu mtoto kwenda. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lazima tuzingatie kwa makini na tuwe makini zaidi, kama vile Evelina vyo amezungumzia hapa, ni kwamba hatuwezi achia vyombo vya dola peke yake kuangalia usalama wa watoto wetu. Sisi pia kama wazazi na pia jamii ni lazima tujishirikishe moja kwa moja. Hilo ni jambo ambalo katika taifa la Kenya hatuzingatii, manake unapata kwamba wewe hata jirani yako haumfahamu. Ukiulizwa nani neighbor, nasema huyu tunakutananga tu kwa gate, mimi simjui. Ilhali huyo labda ana tabia ya uhalifu na ndiye atayetekeleza utekaji nyara ambao tunashuhudia hivi sasa.
Labda asante sana George Ogendo, labda unaweza kutueleza katika kazi hii yenu ya usaikolojia, labda mnapata watu ambao wanakuja kutafuta nasaha kutoka kwenu kuhusiana na visa kama hivi ya utekaji nyara, na labda wakati mwingine unapata ile familia haiko stable, manake mme na mke na mume, labda ndoa haiko sawa, na unapata mtoto anapotea katika ile mtafaruku ambao uko kati ya baba na mama. Sijui visa kama hivi mnaichukulia vipi au mnapata wateja ambao wanakuja kutafuta ushauri kutoka kwenu?
Wengi sana. Na unajua kuna zile visa mtoto ameenda, si zote zile zinapotangazwa na vyombo za habari, lakini visa huku nje za utekaji nyara ni nyingi sana. Hata nyinyi mkisema ati hizo ndio mtatangaza, mtakuwa mkifanya hiyo kazi peke yake. Kuna ile moja, mbili, tatu vile zenye zinatangazwa hapa. Lakini familia nyingi, kuna ile familia hata simu yenyewe hawana, simu ile wanaweza pigia hata mwanahabari wowote. Wako na umaskini nyingi pale, wanaishi kule ndani, mahali wanaishi hawatambui watalala, wataamkia wapi, ndio wapatane na wengine, ndio wapate usaidizi. Sasa wale wanapokuja kwetu ni wengi. Mambo ya utekaji nyara ihusikani peke yake na mwenye ametekwa nyara ama na mamake babake peke yake. Kuna babake, kuna mamake, kuna sistake, kuna hao mandugu zake, kuna wale maanti, kuna anko, wote hakuna ule mtu anataka mtoto wa mtu awe amekuwa kidnapped. Kwa hivyo ikiwa ati tunafanya counseling ama tunajaribu kuwasaidia, tunasaidia the whole ring, inaenda inafuata watu wote, kwa sababu kwanza ni jambo la kustaajabisha sana, kwa sababu sasa lazima tuwalete, na ukiwaleta hatuwezi kuwa tunampatia advice ama tunamwambia nini. You expose what are you supposed to do as a mother. Kila mtu ako na kazi ile anafaa afanye kwenye familia. Atu ndio serikali, tuko chini ya serikali sisi wote, lakini sasa utasema kule kwa nyumba vile unavyo, the way you parent your children, that the government itakuja kuelezea vile utafanya. Security inaanzanga from ule mwenye umeleta akulelee mtoto. Kwanza siku hizi ule mwenzangu amesema wale kwa nyumba, sisemi watu kutoka Tanzania ni wabaya kwa kufanya kazi kwa nyumba, ama Uganda ama nchi yoyote ya Afrika ama popote pale unataka kupata mfanyikazi wako wa kazi, tafadhali wacha kuwa desperate, unaenda unatafuta mtu wowote hujamfanyia sure vetting. Lazima uwe na watu wale wanamfahamu. Lazima mtu anakuja kufanya kazi kwa nyumba yako awe na referee. In case of this, ni hii, ni huyu mmoja, wawili, watatu. Kwa sababu unajua saa zingine, okay, kama hii wakati uchumi iko mbaya, kila mtu anatafuta, wazazi wanatafuta, lakini sasa unaona kama wanazimia kule, wanaangazia tu ile kwa kutafuta. Kuna mambo nyingi sana ya parenting. Unaweza tafuta chakula, ukirudi kwa nyumba hakuna mtoto mwenye utapatia. Sasa shida ni gani? Wale watu wenye wanakuja pale kufanya kazi kwa nyumba, wale marafiki ya watoto wako, wawe wakubwa wawe wagani, jua marafiki ya watoto wako ni kina nani, jua familia yao ni gani. Si kwa kuwajua sana, lakini ile morally, hawa ni watu wagani wenye wanaishi hapa, wenye marafiki ya watoto wangu. Ili jambo ni watu kushikania. Hautasema ni serikali peke yake, hautasema ni wazazi peke yake, hautasema ni nini. Na ujuzi hii kila mtu anafaa kufunzwa. Security tips, basic security tips. Hata mtoto anapoenda shule, hata mtoto mwenyewe unamueleza, anajua how does a kidnapping situation look like. Unaona, hata vile mtoto anapotembea kwenye shule, kuna hii gari na kufuata nyuma.
So unamaanisha kama mzazi ni wajibu wa mzazi ukiwa pale nyumbani unamwambia kama fulani, kama ni for example kama unaitwa Diana, ni mtoto mchanga, ni mtoto wako pale, unamwambia mami, ukiona mtu pale anakuita. Unamaanisha wakati mwingine ukifanya mazungumzo na mtoto wako Ya, wakati ambapo hii maisha imetufikisha hapa, unaleta ile security tips kuhakikisha kwamba imefika ni kando na homework, pia unamkumbusha mtoto kuna visa kama hivi, mtu akikuitia switi, sijui akikuitia nini.
Yeah.
So unamaanisha kuwa wazazi wawe macho na mbali na kujishughulisha na mambo mengine, pia waelimishe watoto kuhusiana na tips za security kule nje.
Ndio mzazi huyu naye, unajua inaweza kuwa mzazi mwenyewe hana hizo basic tips za security. Sababu utasema serikali itakuja kwako kila nyumba, kila nyumba ikaingie pale ikuambie vile utafanya ndio mtoto wako asitekwe nyara ama nini sifanyike. Lazima we mwenyewe uchukue jukumu lako. Umeleta watoto kwa hii dunia, lazima uchukue jukumu lako ili kuziba zile mianya za utekaji nyara, kwa sababu mtoto ukimpatia, unajua hata mtoto kujua how does an environment of kidnapping look like, utajuaje huyu mtu ni mhalifu? Si lazima labda anateka nyara ama anafanya nini. Mtoto wako mpe password. Kuna wale saa zingine kama mtoto anaenda kuchukuliwa kwa shule akirudishwa, ama anapelekwa tu mguu akichukuliwa akirudishwa, siku nyingine kidnapper atakuja kumchukua. Naye mtoto mpatie password. Mtu wowote akija kuchukua mtoto, password ni gani? Kuna ile password inajulikana na wazazi peke yake, na kila wakati anageuza, anamwekea mtoto password mahali utakuwa umemwekea password. Mtu akija kumwambia auntie wenyu, unajua house girls watoto wengi wanawaita auntie. Auntie ameenda kwa duka ama auntie anapika, sasa nikaona nije nikuchukue mapema nikupeleke nyumbani. Kumbe mtoto anachukua mtoto pale kwa shule, ashaenda naye. Sasa wazazi wako na kazi, wazazi wako na kazi kubwa sana, hata wazazi wenyewe kujitunza from kidnap.
Bila shaka. Na George, labda unaweza kutuambia takwimu ambazo mmeweza kupata kufikia sasa ya idadi ambao watu wamepotea tu katika hali ya kutatanisha, labda kwa kutekwa nyara na labda miili yao imepatikana.
Mwaka huu nafikiri tumepata habari zaidi ya watu 300 ambao wametekwa nyara, wale mili imepatikana, wale mili haijapatikana, wengine hawajulikani walipo hivi sasa. Na hili ni jambo ambalo linaleta shauku hasa kwa taifa na wananchi kwa ujumla. Na kuchangia tu vile dadangu Evelyn amesema hapa ni kwamba ni lazima sisi kama taifa ama kama jamii tujihusishe na masuala ya usalama hasa ya watoto. Manake nimesema kwamba 90% ya utekaji nyara hufanywa na watu ambao wanamfahamu yule victim. Na mtoto kwanza mwanzo tu ushamwambia huyu ni shangazi, basi yeye atakuwa huyu ni shangazi, ilhali labda ni mtu ambaye mmejuana tu kwa siku chache hivi. Na hili ni jambo ambalo kweli limeleta tatizo, na hatuwezi sema kwamba vyombo vya dola peke yake vitaweza kusuluhisha hili tatizo. Ni lazima kuwe na ushirikiano na jamii, manake wale wahalifu ni watu ambao tunaishi nao na tunawafahamu. Na ukiangalia hizo takwimu ni zile ambazo watu wamejitokelezea na kuelezana kwamba tuna hili tatizo, mtu wetu amepotea. Na kuna wengine ambao unapata kwamba ni ripoti tu imewekwa katika ile OB ya polisi, na ikishawekwa pale basi polisi washasahau, manake hawafuatilii. Wanakuambia ukimsikia ama ukisikia habari zozote njoo utufahamishe. Upelelezi haufanywi wa kina kuweza kutambua hawa watu wako wapi na hasa ni nini ambacho kimejiri. Na hapo ndipo unapata kwamba tunawapa nafasi hawa watekaji nyara kuzidi kutekeleza uhalifu huu ambao tunaushuhudia hivi sasa.
Na labda mnatoa ushauri gani kwa wazazi kuhakikisha kwamba wako salama kama familia, watoto wao wanapoenda skuli wako salama, na kuhakikisha kuzuia visa kama hivi kushuhudiwa?
Wale kitu naweza sema caregivers ama wazazi mahali pale wako ni jukumu lake basically, yeye ndio first person. Mambo ya security inaanza na yeye kule nyumbani. Yeye mwenyewe wacha ahakikishe anaelewa ile environment ana operate under which, if it's a father, mother, children, wacha aelewe kwanza ile environment. Ukipata kuelewa ile environment yenye wewe unaishi, sababu hakuna mtu ako safe, hata yeye mwenyewe anaweza kuwa kidnapped. Ni vizuri mtu akuwe na hizi basic security tips. Zitamsaidia yeye na zitasaidia familia. Isiwe ni jukumu la huyu na huyu. Na alafu kitu mimi naweza sema, mapato unajua inaweza kuwa hawa, unajua hawa wenye kidnappers, tunafaa pia kuangalia what is the psychology behind it. Mbona wanatesa watu hivi? Wao wanafurahia kuona watu wakifa, wakiua watu, wao wanafurahia wenyewe? Hapana. Na sisemi ni vizuri hivyo wanafanya, na sisemi waendelee, lakini sasa wacha Kenyans, wa Kenya wote, kwa sababu mimi naweza kuwa niko sawa leo hii moja, Nikaja nikapoteza ajira, nikaja nikawa vulnerable. Sasa zile vitu zenye naweza sema, hata nikarudi nikaanza kufanya vitu zingine ili kupata pesa zenye haziwezi tajika. Lakini sasa mimi nasema hivi, sasa mambo yote dunia nzima yote iko na shida, economic problems, economic
Hasa wakati huu wa kipindi cha janga la corona.
ya hasa hii wakati wa COVID-19. Mtu asije akajiangalia ati yeye tu ndiye ako vulnerable, ati yeye tu ndiye amefikishwa mwisho. Anafaa ajue kila mtu ako mwisho sasa, ni kung'ang'ana for your survival. And how do you survive? Look for alternative means of sources of income. Tafuta ni nini utaweza fanya. Usitafute ati labda kufanya kwa uhalifu ama kwa kufanya nini ndio wewe mwenyewe ndio utakuwa sawa, kwa sababu sidhani kwa akili zao wao wenyewe hizi visa zote wanafanya wako sawa. Kama mtu mwenyewe kazi imeisha ama vile watu walikuwa na layouts nyingi, tafuta tu kitu nzuri, kitu ndogo tu ufanye, lakini usiwe unatafuta vitu za kifahari. Unataka uingie kwenye ofisi, biashara unataka ufanye mamilioni, sijui biashara unataka ufanye nini. Biashara iko inaanzia mpaka unachukua mayai kreti moja, ukichemsha bei imegeuka, na unaweza chemsha kule nje kwa makaa, unaweza chemsha kule nje kwa kuni ukauza. Kuna popcorns, small businesses. Wache watu watafute alternative means of earning a living. Hiyo ndio ita bridge hizi gaps, kwa sababu tutachukua of course the security tips ni nzuri sana, lakini iko sustainable, iko ni kitu, is it dependable, is it something tunaweza sema ati through maybe through social media you can always get security tips, utazipata pale, utaambia mtoto, lakini hiyo imetosha? Yule alikuwa anamteka nyara kule, bado yeye anaamini lazima ateke nyara mtoto wa mtu ndiye apate hela.
Labda tu kwa sekunde 50 hivi, labda kauli yako kwa mwisho kwa mtazamaji na kwa mzazi ambaye anakutazama kuhusiana na hivi visa vyote vya utekaji nyara, maanake imefikia watu ukitembea hivi barabarani lazima kuna uoga.
Kuna uoga. Saa mimi naweza sema kwa wazazi wote, wale caregivers wale kwa pale nje, mpaka wale kidnappers, wote ni wazazi. Wote ni wazazi, wale wako nyumbani wenye si kidnappers, wote ni wazazi. Naweza sema hii wakati ni wakati mgumu. Kila mtu ako na shughuli, anajipa shughuli ili apate kusurvive. Asije akaona ni yeye peke yake, ili akuja aka neglect the parenting duties, akaenda kwa shughuli zingine, akasahau watoto wake wakawa hajawapatia ile tips for survival, for security survival. Na wale wengine wenye wanafanya hii mambo ya kidnapping, sababu unajua runinga yenye inaonekana kila mahali. Find alternative means of earning a living. Unaweza pata njia zingine, si lazima ziwe kazi za mamilioni, haba na haba hujaza kibaba, ili sababu hii mambo sisi wote tuendelee mbele.
Asante sana Evelyn Ogendo, mwanasaikolojia, kwa kauli yako. George Musamali, labda tu kwa ufupi tu tukimalizia.
Ya kwa ufupi ni kwamba nahimiza jamii kwamba swala la usalama tushirikiane kwa pamoja. Mkiwa mnaishi katika eneo fulani, kuweni na mikutano ili muweze kufahamiana. Maanake hili ni jambo ambalo tulifanya hivi sasa. Haumjui jirani yako, haumjui ni nani. Lakini tukija kwa pamoja kama jamii tujue kwamba hili ni tatizo ambalo liko hivi sasa. Tusiseme kwamba tutategemea vyombo vya dola peke yake. Manake mhalifu huwa na tabia fulani. Na ukiona mtu ambaye anakuja na tabia ambayo unaona kidogo ni tofauti, tafadhali fahamisha vyombo vya usalama. Manake huwezi tekeleza uhalifu pasipokuwa mpangilio. Na wakati wa kupanga, ule mhalifu hujitokeza na mnaweza kumuona. Kwa hivyo jamii ni lazima ishirikiane na vyombo vya usalama kuweza kukabiliana na hili tatizo la utekaji nyara ambalo umekuwa ni uhalifu sura mpya ambayo tunakabiliana nayo hivi sasa.
Bila shaka alikuwa ni George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya siasa. Kuna kauli mbili ambazo zilikuwa zimetolewa kupitia mtandao wa Twitter ambapo tulikuwa tumekuuliza labda je, ni nini kinachangia kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara tu. Kulikuwa na kauli tofauti. Anasema ni unyama tu na kupenda sana, na wengine roho safi na mashetani pia. Anasema tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Na huyu anasema serikali pia inafaa kuhakikisha kwamba vyombo vya usalama wanafanya kazi pamoja na wananchi. Na mwingine anasema utekaji nyara huchangiwa sana na biashara ya black market ya viungo vya mwili ya nchi ya Magharibi na Uarabuni. Mwingine tu kumalizia anasema Waziri Ali Mzee, umaskini umewafanya watu wengi kukata tamaa na kutafuta njia ya mkato katika maisha ikiwemo utekaji, ujambazi, madawa kulevya, uvumbuzi. Viongozi wa dini wana nafasi kubwa katika hii. Anasema tuwe makini.
Mtazamaji, ni dakika zimekatika 52 baada ya saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante kwa wale wote wamefanikisha kipindi hiki cha NTVSasa. Alikuwa ni Evelyn Ogendo, mwanasaikolojia, na mwenzangu mwingine ni George Musamali ambaye ni mtaalam wa masuala ya usalama. Nakutakia adhuhuri njema.
No more mattress banking.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
A place in your heart.
Sir, I have papers. I have a guarantee letter. You can check my papers.
Your visa documents and supporting documents, they were fake also. We have no recourse but to deport you back to the Philippines.
Hello, my love.